Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tutazungumza juu ya mapenzi halisi, na somo hili nimeanza kwa siku kadhaa, wiki kadhaa zilizopita. Nimekuwa nikitoa vidokezo au hints au tips zinazohusiana na vitu fulani fulani katika somo hili katika mitandao ya kijamii. Nimekuwa nikiposti kwenye Facebook, lakini pia nimekuwa nikiposti kwenye Instagram. Na ujumbe huu niliupata siku ambayo nilikuwa katika maombi, na kuna wimbo mmoja nilikuwa nikiuimba kwa kutafakari na kumwabudu Mungu. Nadhani katika video nyingine wimbo huo nitauzungumzia pamoja na wimbo mwingine, jinsi ambavyo una ujumbe mzuri ambao unatusaidia kuzungumza. Yaani ukiabudu kwa kumaanisha ujumbe ule, unasikia kabisa unazungumza moja kwa moja na Mungu, wimbo wa kumwabudu jinsi alivyo na jinsi ambavyo unatamani iwe, basi kuna muunganiko fulani wa kiroho unakuwa umejengeka kati yako wewe na Mungu. Kwa siku hiyo nikiwa namwabudu Mungu na nikawa kwenye maombi ya kutamani kumjua Mungu, Mungu akanifundisha vitu. Na siku hiyo wakati naendelea kuomba, basi Mungu alipokuwa ananifundisha vitu ili nisivisahau, nikawa naenda naandika chini kwenye karatasi. Na baada ya hapo ndipo nikawa na post hints kwenye mitandao ya kijamii ili muendelee kupata vitu kadha wa kadha. Na kuna baadhi ya watu wakati mwingine walikuwa wanauliza maswali, hii inakuwaje, na mwingine nikamwahidi kwamba baada ya kutoa video ya somo hili kuna vitu atapata kujifunza na kuelewa kwa nini nilisema vitu kadha wa kadha ambavyo nilikuwa na viposti kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu amenifundisha vitu ambavyo vinazidi kunijenga juu ya kumfahamu yeye na kumjua yeye. Kwa hiyo naendelea kuona namna jinsi ambavyo ni muhimu sana kumjua na kumfahamu yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumfahamu yeye, kumfahamu Mungu ina uhusiano wa moja kwa moja na maisha yako binafsi na wengine au na watu wanaokuzunguka. Kwa sababu ukimfahamu Mungu, ukajua jinsi ambavyo anatamani wewe uishi na wengine, jinsi ambavyo Mungu anawachukulia watu wengine, jinsi ambavyo anamchukulia mwenye dhambi, jinsi ambavyo anamchukulia kila mtu kwa ujumla wake katika uso wa dunia, jinsi ambavyo anatupenda. Ukimfahamu Mungu jinsi alivyo, basi hata jinsi ambavyo wewe unawachukulia na jinsi ambavyo unaishi na watu wengine kwenye jamii yako itabadilika. Kwa kumfahamu yeye, kumfahamu Mungu ina uhusiano wa moja kwa moja na maisha yako binafsi na watu wanaokuzunguka. Kwa sababu jinsi ambavyo utakuwa unatazama watu wanaokuzunguka baada ya kumfahamu Mungu, baada ya kuendelea kumjua na kumfahamu Mungu, namna yako ya kuwatazama watu wengine itabadilika. Jinsi ambavyo unawachukulia na unavyowatreat watu wengine itabadilika. Jinsi ambavyo unavyowajali na jinsi ambavyo unajihusisha na mambo yao na kuyabeba itabadilika baada ya kupiga hatua ya kuzidi kukua na kukua katika kumjua na kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia mwanadamu, anakuzungumzia wewe, anamzungumzia huyu, ananizungumzia mimi, anamzungumzia yule, ambapo kwa ujumla wake tunakuwa jamii. Kwa hiyo anamzungumzia huyu, yule, yule kwa mtu mmoja mmoja. Hasa huyo mtu mmoja mmoja kwa ujumla wake tunakuwa jamii. Kwa hivyo kumfahamu Mungu kuna athiri maisha yako binafsi na jamii inayokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautakuwa na mtazamo wa kibinadamu, utakuwa na mtazamo wa kimungu. Mtazamo wako utaakisi mtazamo wa kimungu. Mtazamo wako utakuwa na ile namna ambavyo Mungu anavyotazama watu wengine. Kwa hiyo mtazamo wako utabadilika, utakuzwa, utaakisi mtazamo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anatawala maisha yako, Mungu ambaye anatawala maisha yangu. Kama Mungu anatazama mtu mmoja mmoja, basi wewe nawe pia utatazama watu wengine kama jinsi Mungu anavyowatazama. Hautabaki kujitazama wewe binafsi, utawatazama watu wengine na kuangalia Mungu anawahitaji hao watu wengine wenye dhambi, hao watu wengine ambao kibinadamu tunaweza tukaona hawafai. Kwa hautajikita na kubaki kuangalia maisha yako binafsi na kujiangalia wewe binafsi. Kuna sehemu nyingine kwa Biblia neno la Mungu linasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo namna ya kimungu. Huo ndio mtazamo wa kimungu, kwamba Mungu alitupenda sisi tukiwa wenye dhambi bado, tukiwa hatutamaniki, tunatenda dhambi ambazo Biblia inazungumza dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Anasema wala uso wake hautamani kututazama. Lakini katika hali hiyo ya kutokupendeka, Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anataka tuwe na mtazamo huo. Upendo wetu uakisi upendo wa Mungu kwa mtazamo huo, kwamba watu wengine sasa tunapowatazama, tunawatazama katika mtazamo mwingine, mtazamo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na mapenzi na Mungu, yani kwanza Mungu kwanza alikwisha kutupenda kama nilivyosema. Maana Biblia inasema yeye ni pendo. Kwa hiyo upendo ni yeye, yani hauwezi ukamtenganisha na upendo. Kwa hivyo unapokuwa na mapenzi na Mungu, mapenzi haya yanakuwa na maana kubwa sana yenye manufaa au faida pale sisi pia tunapokuwa au tunapoitikia upendo wa Mungu kwake. Mungu ametupenda kabla hatujampenda tukiwa wenye dhambi. Sasa upendo huu na haya mapenzi, na unajua mapenzi, mpaka hayo mapenzi yanakuwa na maana sana pale pande zetu mbili zinapopendana, kwamba huyu anampenda huyu na huyu anampenda huyu. Kwa kunakuwa na upendo, kunakuwa na mapenzi pale. Kwa mapenzi yetu na Mungu yanakuwa na maana pale baada ya Mungu kutupenda kwanza, alafu na sisi tukaitikia ule upendo wake wa yeye kutupenda sisi. Tukauitikia kwa namna gani? Na sisi kumpenda. Kwa hiyo Mungu anatarajia na sisi tumpende. Yaani Mungu hatarajii tu kwamba yeye ametupenda, akamtuma mwanaye Kristo, akafa kwa ajili yetu, akatuokoa dhambi zetu. Hatarajii ishie hapo. Anategemea na kutarajia kwamba sisi baada ya kupendwa basi na sisi tumpende. Na ndio maana Yesu alipoulizwa amri gani iliyo kuu kuliko zingine, akasema amri iliyo kuu kuliko zingine ni hii, kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa namna zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Hivyo mpende Bwana Mungu wako. Hiyo ndio ya kwanza. Akasema na ya pili yafanana na hiyo, kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini Mungu amesema kwamba ya kwanza mpende Bwana Mungu wako kwa namna yote? Ni kwa sababu anatarajia baada ya yeye kutupenda sisi na sisi tumpende yeye. Sasa anasema sehemu nyingine kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa kuna namna ambavyo tunapokuwa katika mapenzi na Mungu, yeye ametupenda na sisi tunapompenda, kuna namna upendo wetu unadhihirika tunaposhika amri zake. Sasa Mungu anaendelea kusema tupende jirani zetu kama nafsi zetu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio mapenzi. Kwa mapenzi hayo yanakuwa na maana pale tunapoitikia upendo wa Mungu aliyetupenda na sisi kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapenzi haya maana yake nini? Somo hili nimesema na nimeliita mapenzi halisi. Kwa mapenzi yapo tu mapenzi, watu wana wapenzi wao, na mapenzi ni neno ambalo lipo mtaani, lipo katika jamii. Sasa mapenzi halisi kwa maana hii na tafsiri hii ambayo ninaizungumza, mapenzi haya maana yake nini? Nimepata maana fulani wakati ambapo napata ujumbe huu. Inawezekana ukawa na maana yako nyingine kwa maana ya mapenzi. Na kwa somo hili inawezekana ukaja na maana nyingine. Lakini kwa tafsiri na maana ambayo nimeiandaa na kuipata katika somo hili, kwamba mapenzi kati ya sisi na Mungu, mapenzi ni kutamani kila wakati kumuelewa zaidi Mungu ili umpendeze yeye aliye kwako mpenzi. Kwa hiyo mapenzi haya ni wakati, kila wakati unatamani kumwelewa Mungu, unatamani kujua jinsi alivyo, unatamani kujua anapenda nini, anataka nini, hapendi nini, unatamani kujua nini kinampendeza, kinamfurahisha, unatamani kujua, unatamani kumwelewa zaidi Mungu. Kwa hiyo ili lengo nini? Umpendeze yeye aliye kwako mpenzi. Kama ilivyo kawaida kwa wapenzi wa kawaida tu, kama mpenzi wako au mimi mtu ambaye ninampenda naye ananipenda, kuna wakati ambao huwa tunajishughulisha kumfahamu mwenzetu. Unajibidisha kumfahamu mwenzako, kumwelewa. Kwa nini umwelewe na kwa nini umfahamu? Ili kwamba umpendeze, umfurahishe. Na mara zote huwa kwamba tunatamani kuwafurahisha na kuwapendeza wapenzi wetu, kwamba sisi tuwe sababu ya furaha yao, na wao wanapofurahi na sisi tunafurahi zaidi.